Hello, Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Allan Wales na ya na vitu ambavyo ningetamani kuweza kusema na wewe kidogo. Okay. First of all, nipo Iringa na kuna baridi sana. Hatari. Ya nitaka niweze kukuuliza maswali kadhaa wa kadha ambayo yataweza kukuweka wazi kwamba upo katika hatua gani na Mwenyezi Mungu. Okay. Maswali yatakuwa very simple ambayo kuna yes na no. Swali la kwanza. Je, Mungu alikosea kukuumba? Kwanza. La pili. Je, Mungu alikosea kukuumba na rangi nyeusi kama yangu hii? Hapana. Okay. Je, Mungu alikosea kukuumba wewe na kipilipili kichwani? Sasa mimi sina nywele hapo, sioni vizuri ila. Je, Mungu alikosea kukuumba na kipilipili? Okay. Mungu alikosea kukuumba na kucha kama hizo, rangi hiyo hapo? Alikosea? Sidhani. Okay, kwa nini nimekuuliza haya maswali? Watu wengi siku hizi wanajikuta wanataka kuongeza katika kile ambacho Mungu tayari amekwisha kukitengeneza. Kivipi? Unakuta mtoto wa kiume kama mimi tunaenda saluni na like people have already, yani wameshazoea hicho kitu. Wanaenda saluni, wananyoa nywele zao, wakishamaliza kunyoa nywele, wanapaka black. Sasa narudi kwako kukuuliza mtoto wa kiume. Mungu alikosea kukuumba wewe ukiwa na nywele hizo nyeusi ya kawaida? Okay, tajua wewe sasa hapo. Okay, nije kwa watoto wa kike. Unakuta kina mama, kina dada, wadogo zangu, dada zangu, unakuta siku hizi hawajioni kama wako sawa endapo hawaja suka zile rasta, sijui wanaita rasta, hawajavaa mawigi. Je, Mungu alikosea kukuumba wewe na nywele zako kawaida? Hapana. Biblia inasema kwamba mwanamke nywele ndefu ni fahari kwake, ni kama mapambo kwake. Hizo ni nywele zake yeye. Haimaanishi kwamba uchukue mikatani huko sijui kutoka wapi upate kulidubisha katika kichwa chako. It's like unajaribu kusema kwamba Mungu umenikosea. Unakuta mtoto wa kiume anasema na mimi sipo vizuri hapa mpaka nivae cheni, ama sipo vizuri mpaka nijipulizie kwanza. Ps, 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 ps. Utaanza kuniambia kujipulizia ni kawaida. Okay, ngoja nikujuze kidogo. Ndiyo, Yesu alipelekewa anaitwa maharamu like perfume, alipelekewa perfume na yule dada ambaye akampaka. Mwisho wa siku Petro akaja hivi, Petro I think Yuda ndio akasema kwamba ni heri tungeweza kuuza tungewapatia maskini. Vile vile Mariamu akaweza kumpelekea Yesu wakati alikuwa amezikwa, akataka kwenda kumpaka pale. Okay, that's good. Lakini nataka nikujuze jambo moja. Right now hatupo katika ule ulimwengu wa kusema kwamba shetani bado anatuchukulia simple. No. Kaa ukijua kwamba kila kitu sasa hivi yani shetani kashaanza kukibadilisha. Kivipi? Biblia yenyewe inakwambia huwezi kunywea kikombe cha Bwana pamoja na kikombe cha shetani. Sisemi uwe mchafu, sisemi usiwe smart, I'm not saying that. Ila ninachojaribu kusema kwamba hebu tafakari katika kile unachojaribu kukifanya. Unakuta mtoto wa kiume unataka kuvaa mavazi kwamba ukitembea mjini una dunda like una dunda. Okay, that's nice, that's nice, that's nice. Ila niseme tu jambo kwamba unakuta dada mwingine anavaa nguo imemkamata, imemshika inamchola. Alafu anakuambia mimi ni Mkristo, nimeokoka na nampenda Yesu. Seriously. Mimi naona kama unacheza. Ila on my side, naona kama unacheza, ambao I believe mimi mwenyewe kwa sababu naamini kwamba nina Roho Mtakatifu na no, kile ninachokiona kiko sahihi. Okay, je, unapoamua kutoboa sikio na kuamua kuvaa heleni, mtoto wa kiume, unamaanisha nini? Utaweza kusema kwamba fashion. Okay, unajaribu kunywa kikombe cha Mungu na kikombe cha shetani. Let's put that aside. Wakina mama, watu wengi wanasema kwamba oh, kuvaa vizuri, kujipamba vizuri, kuvaa heleni, kuvaa vikuku, it's okay. Lakini je, uliweza kuisoma ile Ezekiel sura 16 yote? Ipo hivi, kuna kitu ambacho unaweza ukakifanya kikakuweka tu ukawa normal. Kuna mavazi ambayo ukiyavaa ukawa unatembea, unaweza ukatembea kawaida, lakini kuna mavazi ukivaa ukitembea moja kwa moja unabadilisha hadi tembea. You know it. Unakuta mtoto wa kiume akivaa suti, anavyokaa, anavyojitizama. Tunajua hicho. Unakuta mtoto wa kike kavaa vizuri, The way anavyotembea tu unapata kujua anajisikia. Okay, Yesu anakuambia kwamba jitenge na dunia. Yesu anasema kwamba tujitenge na dunia. Tusipojitenga na dunia ni kama tunajiweka katika dunia hiyo hiyo. Okay. Cha msingi ninachotaka kukueleza hapa, jiulize haya maswali. Je, Mungu alikosea kukuumba wewe na kipilipili? Je, Mungu alikosea kukuumba wewe na lips zako za kawaida? Mungu alikosea kukuumba wewe ukiwa na rangi nyeusi kichwani? Mungu alikosea kukuumba wewe ukiwa katika hali ya kwamba nyeusi rangi yako, ukataka mpaka kuanza kujichubua? Alikosea kukuumba kwa hivyo? Mimi siamini. Angalia sana mavazi yako unayoyavaa, angalia sana vitu unavyoviweka katika mwili wako, kwa maana kwa kujibadilisha, kwa kujigamba tu, wanasema kujigamba, kujisikia like this is me, me is me. Hapo moja kwa moja unatoka katika uwepo wa Mungu. Kama ilivyosema Yesu akasema kwamba katika ufalme wa Suleiman ambaye ndiye alikuwa ni mfalme mwenye mali katika Biblia kuliko wote, hakuwahi kuvikwa mavazi mazuri hata siku moja. Try think about it. Jibu kufikiria juu ya hilo. Anyway, nilikuwa natamani niweze kukujuza juu ya hilo kwa ufupi. Kuna video ambayo nimeweza kuiposti katika YouTube, unaweza ukaangalia, itaweza kukuonyesha juu ya shuhuda kwa nini nimeweza kusema haya mambo. Bwana akanionyesha, akanifumbua macho katika maono na kuweza kunijuza mimi kuhusu vitu vya kidunia. Natumaini utaweza kuitafuta na kuiangalia, inaitwa Njia Panda Iendayo Kuzimu. Itafute. Kama ungependa kumpokea Yesu Kristo, ningependa kuweza kukusaidia uweze kuingia katika uwepo wa Mungu, kwa maana mpaka umeweza kufika na kuangalia video hii, najua kwamba Bwana akakugusa na kuna kitu alikuwa anataka usikie na leo hii umepata kukisikia. Okay, fuatisha maneno haya. Sema: Bwana Yesu, nakushukuru kwa siku ya leo hii. Asante kwa muda wako, kwa maana Bwana umechukua muda kunigusa mimi mwenye dhambi, nipate kuijua kweli yako. Yesu Kristo, ninajua nina dhambi, nisamehe dhambi zangu Bwana. Umekufa msalabani kwa ajili yangu ili niweze kusafishwa dhambi zangu. Bwana Yesu, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Asante Yesu Kristo, ninaomba nikiamini, amen. Bwana atakwenda kufanya jambo jipya katika maisha yako. Ubarikiwe.